Online TV.
Kesi ya mauaji inayomkabili mjane wa Bilionea Msuya imekuwa na mchuano mkali wa hoja katika kesi hiyo, na baada ya serikali kuomba kumwita tena shahidi aliyokishatoa ushahidi wake na kumwongeza shahidi mwingine na kuwasilisha taarifa nyingine ya awali ya tukio la mauaji. Mimi naitwa Lawrence Raphael, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Mawakili wa pande zote katika kesi ya mauaji ya Aneth Eliasaria Msuya wamelumbana vikali kwa hoja baada ya kuwasilisha maombi ya kumwita tena shahidi aliyokishatoa ushahidi wake na kumwongeza ushahidi mwingine ambaye hakuwepo kwenye orodha ya mashahidi wake. Sambamba na maombi hayo, pia serikali kumwita shahidi kwa mara ya pili na kuongeza shahidi mwingine na kuwasilisha nakala halisi ya taarifa ya awali ya uhalifu, yani first crime report, kuhusiana na tukio la mauaji hayo. Vilevile serikali imeamua kuachana na shahidi wake ambaye alikuwa kwenye orodha ya mashahidi wake waliokuwa wameshatajwa mahakamani. Maombi hayo yamepigwa vikali na mawakili wa utetezi na hivyo kuibua malumbano makali ya hoja kabla ya mahakama kutoa uamuzi wake. Serikali imetoa maombi hayo Jumatano Septemba 6, 2023 wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wa ushahidi na shahidi wa namba 24 upande wa mashtaka. Mkuu wa upelelezi mkoa RCO wa Kagera, mrakibu mwandamizi wa polisi CCP Jumanne Malage. Washtakiwa katika kesi hiyo namba 103 2018 iliyosikilizwa na Judge Edwin Kakalaki na Miriam Steven Mrita ambaye ni mjane wa aliyekuwa mfanyabiashara tajiri maarufu wa madini mkoani Arusha marehemu Erasto Msuya maarufu kama Bilionea Msuya na wenzake Revocatus Everest Mulea maarufu kama Ray. Aneth alikuwa mdogo wa Bilionea Msuya aliyeuawa kwa kupigwa risasi eneo la Mijorohoni wilayani Hai mkoani Kilimanjaro Agosti 7, 2013. Yeye Aneth aliuawa Mei 26, 2016 kwa kuchinjwa nyumbani kwake Kibada Kigamboni wilaya ya Temeke, wakati huo jiji la Dar es Salaam, na mwili wake ulikutwa ndani ya nyumba yake. Leo mahakama kanda ya Dar es Salaam ilitarajia kuendelea kupokea ushahidi wa mashahidi 24, lakini serikali imesema kuwa imeamua kuachana na shahidi huyo aliyekuwa ameandaliwa ambaye tayari alikuwa mahakamani hapo. Badala yake ndipo ikawasilishwa maombi ya kumuita kwa mara ya pili shahidi wa nane na kumwongeza shahidi mwingine, huku iliomba kesi hiyo iahirishwe mpaka kesho kutwa kutokana na uamuzi wa kuachana na shahidi huyo aliyekuwa ameandaliwa. Mwendesha mashtaka wakili wa serikali mwandamizi Yasinta Peter ameeleza mahakama kuwa wameamua kuachana na shahidi huyo kwa kuwa shahidi wake unafanana na ushahidi wa shahidi mwingine alishatangulia. Mheshimiwa Jaji, shauri hili limepangwa kwa ajili ya kuendelea na usikilizaji. Tutakuwa na shahidi CCP Jumanne Mulage, amesema mwendesha mashtaka wakili wa serikali mwandamizi Yasinta Peter baada ya utambulisho wa kuongeza. Lakini tunatoa taarifa kwamba ushahidi wake unafanana na ushahidi wa shahidi alikuwa kashapita. Baada ya taarifa hiyo ndipo wakili Yasinta akawasilisha maombi ya kumwita kwa mara ya pili shahidi wake wa nane na kisha akatoa taarifa ya nia ya kumwongeza shahidi mwingine katika orodha ya mashahidi wake. Naam, hata hivyo tunaomba kumwita tena shahidi wa nane upande wa mashtaka Frederick Nyundike chini ya kifungu cha 147 sheria ya ushahidi, amesema wakili Yasinta, na kuongeza kuwa pia tumeandaa notisi ya nyongeza ya shahidi DC Sergeant Obadia na tumeshawapatia wenzetu upande wa utetezi nakala tumewasilisha mahakamani chini ya kifungu cha 289 kwenye mabano 14 sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Wakili Yasinta amebainisha kuwa nia ya kumwita tena shahidi huyo ni kwa sababu ndiye aliyeandaa taarifa ya awali ya uhalifu, yani first crime report, kuhusiana na mauaji hayo, ya kwamba kwenye ushahidi wake alipokuwa mahakamani aliongea taarifa hiyo. Pia amesema shahidi Obadia Anayekusudia kumuongeza ndiye aliyekuwa mtunza vielelezo na ndiye aliyepokea taarifa hiyo ya awali ya uhalifu huo. Taarifa hiyo ilishapokelewa mahakamani kama kielelezo cha tatu cha upande wa utetezi uliotolewa na kupokewa na mahakama ushahidi wa nne wa upande wa mashtaka baada ya kuomba kufanya hivyo na wakili wa utetezi, wakili wakimhoji maswali ya dodoso. Kutokana na kwamba shahidi tuliyemwandaa hatuwezi kuendelea naye, tunaiomba mahakama iahirishe shauri hili mpaka kesho kutwa chini ya kifungu cha sheria 284(1) CPA, amesema. Hata hivyo, wakili wa utetezi Peter Kibatala amepinga maombi hayo ya serikali ya kumwita tena shahidi wa nane, taarifa ya kuongeza shahidi mwingine na maombi ya ahirisho la kesi. Kuhusu maombi ya kumwita tena shahidi wa nane, wakili Peter Kibatala amesema kuwa anayepinga kwa kuwa hayana msingi, akibainisha kuwa shahidi wakati anatoa ushahidi wake awali, taarifa hiyo ya awali uhalifu ulipokuwa ulishapokewa mahakamani. Sasa wanataka kuleta first crime report ya kwao ili kujua kuziunganisha na ya kwetu, na walikuwa wanafahamu sasa nini, kwa nini wanamuita tena, amehoji wakili Peter Kibatala na kuongeza kuwa kwa dhahiri ombi la kumuita tena shahidi wa nane limetokana na maswali ya dodoso kwa David Mahanaya, shahidi wa 22, wanataka kuja kuziba mapengo yao. Wakili Kibatala amesema kuwa pamoja ya kwamba kifungu cha 147 kinaipa mahakama uhiari kutii, lakini lazima iyatumie mamlaka yake hayo kwa kuratibu taratibu za kimahakama, na kwamba vinginevyo kesi zitakuwa ziishi kama kila ushahidi akihojiwa maswali ya dodoso, alafu upande wa mashtaka ulete tena mashahidi waliopita. Mheshimiwa Jaji, toka uanze kikao cha usikilizwaji wa kesi hii wameshatoa notice nadhani ya tano, ikiwemo kuongeza shahidi wa ziada ambaye ni daktari, mahakama ikaruhusu, amesema Peter Kibatala. Mazingira yote hayo lazima yaangaliwe. Kwa hiyo tunapinga, hatujaona msingi wowote wa kumuita tena shahidi wa nane. Akijibu maombi ya taarifa ya kuongeza shahidi mwingine, wakili Peter Kibatala ameikumbusha mahakama kwamba Agasti 21, 2023 upande wa mashtaka waliwasilisha notisi ya kumwongeza shahidi Dr. Chande. Majuma mawili baadaye wanaongeza shahidi mwingine kuja kupambana na maswali ya dodoso waliomuuliza shahidi aliyepita, na wanaomba kuongeza dokumenti, amesema wakili Peter Kibatala, na kusisitiza kwamba wanamuita ili kujazilizia maelezo ya shahidi wao kwamba hili taarifa ya awali ya uhalifu ni nakala kivuli, kwa hiyo wanataka kuleta ya kwao halisi ili kuja kukinzana na maswali ya dodoso. Wakili Kibatala amesema kuwa kifungu hicho hakikutungwa kwa malengo hayo, Mheshimiwa Jaji, na akaiomba mahakama ikatae. Kuhusu taarifa hiyo yenyewe, wakili Kibatala ameipinga akisema kuwa ina kasoro, akibainisha kuwa nakala yake waliopewa haijawasilishwa mahakamani kwani haijasainiwa wala kugongwa muhuri na mahakama. Hivyo amesema kuwa namna yoyote ile mshtakiwa wa kwanza ndiye mteja wake hajapewa notisi ambayo imewasilishwa mahakamani. Pia wakili Kibatala amepinga maelezo ya wakili Yasinta kwamba watapitia kesho nakala ya taarifa ya awali ya uhalifu inayohusiana na kuwasilishwa mahakamani kupitia kwa ushahidi huyo anayeomba kumwongezea. Hata hivyo, amewakumbusha upande wa mashtaka kuwa taarifa ya awali ya uhalifu iliyoko mahakamani ilitolewa na shahidi wao tangu mwaka jana 2022 baada ya wao upande wa utetezi kumwomba, lakini anashangaa kuwa leo wanataka kuleta nyingine ili kukanzisha na hiyo ya kwanza iliyoko mahakamani. Kwa hiyo mahakama inapotafsiri vifungu lazima pia izingatie kuwa haki inapaswa ionekane, itendeke, vinginevyo tuna risk process simply because tunahatarisha mwenendo wa kesi kwa sababu tu kuna watu hawajafanya majukumu yao, amesema Kibatala. Kuhusu hoja ya kuahirisha kesi mpaka tarehe itakayopangwa, wakili Kibatala amepinga akidai kuwa itakuwa ni muda mrefu, huku akibainisha kuwa Ikijumuisha siku ambazo imekuwa ikiahirishwa inafika wiki nzima sasa, yaani siku 7 kwa kikao hiki tu kilichoanza Agasti 14 mwaka huu. Kwa hiyo tunapanga kukubaliana, kwa hiyo tunapanga kukubaliwa, lakini hata kama wakikubali leo, basi angalau tuendelee kesho badala ya Ijumaa. Sio kwamba sisi tuna kesi hii moja, vinginevyo tarehe 13 Septemba, mwisho wa siku zilizopangwa kusikilizwa kesi hiyo, itakuwa hatujafanya chochote, maana mara wamekosa shahidi, mara hili mara ile. Na hii kesi inazidi kuwa kubwa na ya moto sana. Kama nakumbuka, bidada huyu ambaye ni alikuwa mke wa bilionea Msuya alimuua wifi yake ambaye ni mdogo wa bilionea Msuya nyumbani kwake Kibada Kigamboni kwa kumchinja. Na hii kesi imekuwa ikirindima takriban sasa miaka zaidi ya 3, na mpaka sasa mahakama haijatoa hukumu yoyote na kesi inaendelea. Endelea kufuatilia chaneli yetu kwa ukaribu kabisa, nitakuwa naendelea kupa update zote zinazoendelea kuhusiana na kesi hii. Mimi naitwa Lawrence Raphael. Nia yangu na furaha yangu ni kukujuza tu kila kinachoendelea. Asante na kwaheri.